Wako Watanzania wengi wanaweza wakachukua hizi nafasi. Kama ni kwenye halmashauri watu hawawajibiki, tuuseme ule kutokuwajibika pale, itusaidie. Na ndio maana nikawa nasema siku moja, vizuri sana wanahabari waondoe hofu na woga
Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Moses Nnauye amewataka waandishi wa habari nchini kuendelea kusimamia weledi wakati wa kutimiza majukumu yao pamoja na kutosita kutoa taarifa za wazi watendaji wa serikali ambao wataonekana kutowajibika kwa wananchi. Waziri mwenye dhamana Nape Nnauye amezungumza wakati aliposhiriki mkutano wa 108 wa watayarishaji wa vipindi vya elimu kwa umma kupitia televisheni ya taifa ya TBC ambao unafanyika jijini Mwanza na kuhudhuriwa na wadau wa elimu ya umma 125 kutoka taasisi mbalimbali za serikali. Katika mahojiano wa waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali jijini humu, Waziri Nape ameeleza umuhimu wa waandishi wa habari kufanya kazi kutoa taarifa za kina kuhusu wasiowajibika ipasavyo kwa wananchi, jambo litakalosaidia mamlaka husika kufahamu mapungufu ya watendaji wake na kuchukua hatua.
kwamba kuna watu kule chini hawawajibiki. Sasa rais mpaka aje akajue kuna mtu hawajibiki kule chini, wakati mwingine ngumu, ila wanahabari tuna uwezo wa kusaidia. Kama na bahati nzuri uongozi wa nchi yetu umewekwa vizuri sana. Mtu wa chini asipowajibika, tuna mtu wa juu yake ambao nyinyi wanahabari mna uwezo wa kuwafikia hawa. Nachotaka tuibadilishe tasnia yetu ya habari isaidie kutatua matatizo ya jamii yetu. Tuhusike na matatizo yao, kwamba anaonewa pale chini, inawezekana kabisa kwa kweli anadhulumiwa kwa jambo dogo tu ambalo inawezekana ni mtendaji tu pale. Sasa wako Watanzania wengi wanaweza wakachukua hizi nafasi. Kama ni kwenye halmashauri watu hawawajibiki, useme ule kutokuwajibika pale, itusaidie. Na ndio maana nikawa nasema siku moja, vizuri sana wanahabari waondoe hofu na woga, tuisaidie nchi yetu. Miaka miwili iliyopita nilisema ukiona vurugu katika bara letu la Afrika, watu wanagombania rasilimali, ni kwa sababu Watanzania nani, wanahabari hawajaamua kusimama kwenye nafasi zao. Tuna midomo mipana, tuna sauti kubwa. Tukiamua kabisa kusimama serious, tukasema hatulitaki hili jambo, tunaweza. Sasa mimi nataka turudi kwenye hiyo nafasi yetu kama wanahabari, tusukume, tujihusishe na maonevu ambayo watu wetu wanapata. Najisikia vibaya kukutana na mtu analalamikia jambo, anamlalamikia mtendaji wa kata, halafu pale kuna wanahabari. Huyu mtendaji wa kata ameshindwa kuwafanya wanahabari waseme huyu hapa ni jipu, aondoke.
Hata hivyo, mkutano huu wa mwaka wa wadau wa elimu ya umma unaongozwa na mada kuu ya ufahamu wa falsafa ya Rais Samia ya R4 katika uundaji wa maudhui kwa ajili ya kufanikisha usawa na kuongeza mshikamano na umoja wa taifa.
Mimi na hakika yako mambo mengi yanaweza yakapunguzwa, kumalizwa kabisa sijui, lakini yanaweza yakapunguzwa na wanahabari wakatumika kusaidia kuongeza uwajibikaji serikalini. Nadhani labda ndio neno zuri, kwamba unamkuta afisa wa serikali yuko mahali fulani, akiwajibika kidogo tu anapunguza manunguniko mengi sana, lakini pengine hawajibiki. Sasa tukisubiri mpaka aje rais, aje sijui mkuu wa mkoa, aje nani, pengine wakati mwingine ni wachache hao, lakini wanahabari tuko kila mahali. Kwa hiyo natamani kuona iwe ni two way traffic. Sisi tuwape taarifa wananchi ziwasaidie kujiletea maendeleo yao, lakini na sisi tuchukue za kwao. Tunazoweza kuziandika tuandike, lakini tunazoweza kuzifikisha kwa mamlaka husika tuzifikishe, na zikishatatuliwa tuseme. Itatupa heshima wanahabari, lakini itatupa relevance kwenye jamii yetu na maisha yao. Kwa hiyo ni haya mambo makubwa matatu. Swala la falsafa ya Rais Samia ya zile 4R, swala la uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, lakini pia swala la sisi wanahabari kushughulika na matatizo ya watu. Hii itatufanya tukae kwenye mioyo yao, itusaidie sisi tuwasaidie watu wetu kuyaona majibu. Unakutana na mtu pale ana tatizo, inawezekana ni dogo sana, lakini tu hajui afanyeje. Sisi kwa sababu tumepata hiyo fursa ya kuyajua mengi, lakini leo mwanahabari akifungua mlango wowote wa serikali unafunguka. Ni rahisi yeye kwenda mahali bila appointment akapata nafasi. Huyu mwenye tatizo inawezekana huo mlolongo mpaka kupata appointment ni mkubwa.
Kwa hiyo wito wangu mimi ni kwamba wanahabari tuwashike mkono wananchi, tuwasaidie, tuwaondoe kwenye matatizo.
Waandishi wa habari hasa tunapofanya kazi kuzungumza kwa wananchi, tuna ngazi. Kwa hiyo mwananchi anapokuwa analalamikia jambo, ana ngazi fulani amekwama. Anaweza kaa kwenye kitongoji au kwenye kijiji, kwenye kata, kwenye tarafa au pengine kwenye wilaya ambako kuna halmashauri ambayo inafanya mambo mengi, unapokuja mambo ya ardhi, mambo ya elimu, mambo ya afya, halmashauri ndio inahusika. Kama mwananchi mmoja au kikundi wamekwama katika ngazi ya halmashauri, njia pekee ambayo mwandishi wa habari unaweza kufanya kuokoa hilo tatizo lisiwaumize wananchi zaidi ni kuitoa taarifa ile ili mamlaka ya juu zaidi ya halmashauri iweze kufahamu. Na katika kazi zetu waandishi tunafahamu huwa tunafanya kazi kwa kuhakikisha kwamba umeangalia pande zote zinasema nini. Kama umekuta tatizo mathalan la ardhi linasumbua, je, umepita katika ngazi zingine zinazoweza kuhusika pale katika wilaya ile au katika halmashauri ile? Kwa mfano umefika kwa mkuu wa wilaya ukasikia, ukakuta kama ana taarifa hiyo, wewe tu kwenda kutafuta upande wa pili wa habari unaweza kukuta unatatua tatizo, kwa sababu utakuwa umemstua kiongozi kwamba kumbe kuna jambo hili. Na ukisema upande ngazi ya juu pia unakuwa umesaidia zaidi. Kwa hiyo hapo ndipo hasa tunapotakiwa, kwa sababu moja ya kazi kuu ya uandishi wa habari ni hiyo, kwamba kuna jambo limefichwa, halijulikani, wewe unaliibua, serikali inakuwa inachukua hatua. Na utakapokuwa umelitoa jambo kwenye ngazi ya chini, umeliandika katika vyombo vya habari au umelitangaza, kimsingi hata mamlaka zitasikia na kuuliza huko chini kuna tatizo gani. Tukifanya hiyo kazi vizuri, tunaweza kuwasaidia Watanzania kwa kiasi kikubwa sana.
Naamini mmemsikia vizuri alivyozungumza Waziri Nape kuhusu hizo R4. Falsafa ya mama ya R4, Mheshimiwa Rais wetu, inahitaji ifahamike zaidi kwa wananchi, kwa sababu ndiyo falsafa peke yake itakayetufanya tuendeleze ile misingi ya waasisi wa taifa letu ya amani, umoja na mshikamano. Na sisi tunazungumza sana siku hizi kuhusu demokrasia, maendeleo, lakini bila amani, bila maelewano, maana yake hakuna maendeleo, hakuna demokrasia. Kwa hiyo msisitizo wetu kuhusu hizi 4R tunataka zisibaki tu kwamba ni Mheshimiwa Rais peke yake anazizungumza au viongozi wengine wa juu, lakini ziende zishuke zaidi. Sasa sisi hapa tuna jeshi kubwa sana la wana mawasiliano, wana mahusiano katika taasisi mbalimbali za serikali na hadi kwenye halmashauri wako hapa na wao wanatoka kwenye taasisi mbalimbali ambazo zinahusika moja kwa moja pia na hizi R4 ambazo ni falsafa ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo na wao wakifanya kazi zao kwa kuangalia, nitawapa mfano. Kwa mfano sasa hivi tunavyozungumza kuna vivuko vingi tu vinajengwa, kuna meli zinajengwa na Watanzania wenyewe, vinaendelea vitu hivyo. Lazima watu tuzungumze kwamba jamani, kuna haya mambo tunazungumza, ili tukisema rebuilding isionekane kwamba ni R tu iko pale, lakini kuna kazi inafanyika. Ukizungumzia kwa mfano reconciliation au ile maridhiano, kuna watu wanaweza kudhani kwamba kilichofanyika nchini kidogo, sio kidogo hata siku moja, hata siku moja. Hii spirit ya sasa ambayo vyama vinakuja pamoja, vinakaa pamoja, vinazungumza, ndio tutatofautiana, lazima tofauti ziwepo, lakini wanabaki kuamini na kutambua kwamba umoja wetu ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Tanzania wetu ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Hakuna hata siku moja, hakuna hizi nchi za Afrika utakuja tujikuta tunachomoka hapa kwa kuparaganyika tunapoparaganyika hivyo. Kuna watu wana maslahi yao tukiparaganyika. Ndio maana unaona leo nchi jirani hapa vikundi vya waasi kila pahala. Kwa hiyo haya yanayosisitizwa katika R4 ndio msingi peke yake wa kuendeleza misingi yote ya asili ambayo iliachwa na waasisi wa taifa letu.
Baadhi ya washiriki wameeleza umuhimu wa fursa hiyo kwao.
Sasa sisi kama mfuko wa mawasiliano kwa wote, elimu hii itatusaidia sana katika kuboresha kwanza utendaji kazi wetu, kwa sababu mafunzo yanayotolewa hapa kwanza ni utayarishaji wa vipindi vya redio na televisheni ambavyo sisi tumekuwa pia tukivitengeneza vikionyesha kazi ambazo zinafanywa na taasisi zetu. Lakini pia tuna mafunzo yanayohusiana na mitandao ya kijamii ambayo pia hivi sasa tunaitumia katika kutoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na taasisi zetu. Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri ya sisi kuweza kujinoa, kuweza kupata elimu mpya au kuweza kupata vitu vipya ambavyo viko katika mafunzo ili kuweza kutusaidia katika kuboresha utendaji kazi wetu.
Kwa hivyo mkutano huu kwetu ni muhimu Na tukiangazia kwamba tayari mwaka huu tunakwenda kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, mwaka uchaguzi wa serikali mkuu. Kwa hiyo yapo wale ambao serikali tunapaswa kuiarifu jamii na kuwaarifu wananchi ili tuweze kuwa kioo cha kuwaangazia yale ambayo wanatamani waone serikali inayafanya, na tuweze kuwa sikio la kuchukua changamoto zao na yale ambao wanatamani serikali ifanye iendelee kuboresha zaidi ya ambavyo imekuwa ikifanya, na hiyo ndio kiu na azma kubwa ya serikali ya awamu ya sita.
Aidha, katika mkutano huu waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Moses Nnauye pia amewataka waandishi wa habari kujielekeza kuandika habari za uelewa wa uchaguzi kwa wananchi na hivyo kuwavutia kuona haja ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Hii ni News Update Media, mimi ni Edita Saanane.